إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فهو المهتد ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أيها الأحبة، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة. اللهم إنا نعوذ بك من البدع ومن النار. أحبة، baada ya kumhimidi Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia sala na salamu kipenzi wa umma Muhammadin sallallahu alayhi wasallama, kwanza kabisa hatuna budi kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala kwa mapenzi yake makubwa kutujalia kuhudhuria katika muhadhara huu, kuhudhuria katika kikao hichi cha kheri, kikao ambacho mara nyingi huwa hakipendwi na nafsi. Nafsi huwa haipendi vikao kama hivi, lakini vile vile sheitani huwa hapendi vikao vya kheri kama hivi. Anapenda vikao ambavyo sio vya kheri, vikao ambavyo itakuwa ni sababu ya wewe kuingia katika moto wa Allah subhanahu wa ta'ala. Nafsi huwa inapenda mambo hayo, lakini vile vile sheitani huwa anapenda mambo hayo, lakini nafsi huwa haipendi mambo ya kheri kama haya. Kwa inapofikia mahala Muislamu ukailazimisha nafsi yako, ukaikandamiza mpaka ikatoka huko likotoka, ikakaa katika kikao kama hiki kwa ajili ya kusikiliza maneno ya Allah subhanahu wa ta'ala, kwa hakika hiyo ni neema kubwa sana, na kwa neema hiyo unatakiwa kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala. Inna nafsa la ammaratun bisu'i, hakika nafsi ilivyo tabia yake huwa inaamrisha mambo mabaya mabaya, mambo machafu machafu. Ndiyo nafsi inapenda na nafsi inakuamrisha na nafsi inakushawishi kuyafanya mambo kama hayo. Sasa unapoishinda nafsi ukahudhuria katika vikao vya kheri kama hivi, kwa hakika hiyo ni neema, na kwa neema hiyo unatakiwa kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala. Unapomshukuru Allah, Allah anakuongezea na neema zingine. Nafsi zingekuwa zinapenda vikao vya kheri kama hivi, kwa hakika ungekuta watu wamejaa, lakini nafsi hazipendi. Wewe angalia siku ya mpira, tena hiyo ni mpira wa kuchezwa Yanga na Simba, utakuta watu wamejaa, watu wameshonana, na sehemu hiyo wanatoa kiingilio. Siku hiyo watu wameweka mabanda yale yamewekwa, watu wataingia, labda kiingilio ni shilingi 1000, mtu atatoa 1000 yake kwa ajili ya kuangalia mpira, lakini hayuko kutoa 1000 yake kwa ajili ya mambo ya kheri. Hii ni kutokana na nafsi zilivyo. Nafsi zinapenda mambo ambayo hayana maana. Nafsi zinapenda mambo ambayo ukiyafuatilia na kuyafanya mambo hayo huenda inaweza kukusababishia ukaingia katika adhabu ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo Muislamu, Allah anapokujalia kuhudhuria katika vikao kama hivi, hata kama vikawa viko mbali, lakini ukatumia gharama yako na muda wako, kwa hakika unajitengenezea akhera yako, unajitengenezea mahala pazuri pa kwenda kuishi katika pepo ya Allah subhanahu wa ta'ala, na wala usije ukaona kwamba umepoteza.
Katika imani, muhadhara wangu wa leo una kichwa cha habari kinachosema tarbiyatul auladi ala tarbiyati shar'iyya, kuwalea watoto katika malezi ya kisheria, kuwalea watoto katika malezi ya Kiislamu, kuwalea watoto katika malezi mazuri. Na mada hii kwa hakika ina umuhimu wake, kwa sababu sisi tuna watoto. Kama hauna watoto wa kuwazaa wewe, una watoto ambao unawalea. Kwa hiyo hakikisha unawapa malezi sahihi, malezi ambayo hata unapoondoka katika ulimwengu huu unaacha watu ambao watakuwa wanafanya ibada. Wakikengeuka ni wao wenyewe, lakini wewe watengenezee mazingira ya kuhakikisha wanaishi katika mazingira ambayo yanamridhisha Allah Subhanahu wa Ta'ala. Usipompa mtoto wako malezi, atapewa malezi na watu wengine. Huyo mtoto unamuona ni mdogo, na yawezekana ukawa unamdharau kwamba hajajua mambo mengi, ukawa unamwacha huru anafanya anachokihitaji. Kwa hakika siku miongoni mwa siku unaweza ukaja ukakuta kwamba mtoto si wako. Huyu mtoto anasubiriwa na makundi mengi. Mtoto anasubiriwa na wavuta bangi, mtoto anasubiriwa na wavuta sigara, mtoto anasubiriwa na wanywa pombe, mtoto anasubiriwa na mashoga, mtoto anasubiriwa na wanamziki, mtoto anasubiriwa na yale makundi mabaya mabaya. Kama wewe haujampa mtoto wako malezi mazuri, mwisho wa siku unaweza ukaja ukashangaa mtoto anaingia katika makundi ambayo ni ya hatari. Ukaanza kujiuliza maswali kwamba huyo mtoto ni nani kampeleka huko? Wewe ulishindwa kumpa malezi mazuri, akapewa malezi hayo mabaya na watu, akawa ni mtoto mbaya. Mwisho wa siku unaondoka katika ulimwengu huu, unaacha watoto waovu, unaacha watoto wabaya, unaacha watoto wenye kufanya mambo ya ajabu katika ulimwengu huu. Kwa hakika na wewe mzazi, kama haukufanya juhudi ya kuwapa watoto wako malezi mazuri, ukifa ukawaacha wakaendelea na maovu yao, na wewe vile vile huko kwa Allah utakuwa na fungu lako la madhambi. Lakini unapomtengeneza mtoto wako akakaa katika mazingira mazuri, akawa ana tabia njema, ukafa ukamwacha mtoto anafanya ibada, anamwabudu Allah Subhanahu wa Ta'ala, ukamwacha mtoto anaisoma dini ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, ukamwacha mtoto ana heshima mpaka watu wanasema mtoto wa fulani ana heshima huko uliko kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, na wewe unapata thawabu, malipo mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema, anapofariki mwanadamu amali zake huwa zinasimama, hakuna kitu ambacho kitaendelea kumpa thawabu anapokuwa huko kaburini isipokuwa mambo matatu. Miongoni mwa mambo hayo matatu, Mtume sallallahu alayhi wasallam akasema, au waladin salihin yad'u lahu, au ameacha mtoto mwema, mtoto mwema ambaye anafanya ibada, mtoto mwema ambaye anamuombea dua kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mtoto wako umemwacha ni mwema, anaendelea kufanya ibada, anapata thawabu. Akipata thawabu na wewe vile vile unapata thawabu mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Akisoma Qur'an anapata thawabu, na wewe unapata thawabu mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo yale matendo mazuri ambayo anayafanya mtoto wako anapata thawabu, na wewe vile vile unapata thawabu mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Lakini hautoweza kupata thawabu kwa kupitia mtoto wako, hautaweza kupata mtoto wa kukuombea dua kama mtoto huyo haujamwandaa, kama mtoto huyo haujampa malezi mazuri ili uweze kupata faida na mtoto wako. Maana mtoto wako ni mali yako, mtoto wako ndiyo matunda yako, unatakiwa upate faida na yeye. Kwa hiyo ili uweze kupata faida ni lazima umwandae mtoto katika mazingira mazuri. Ndugu zangu katika imani, laqad hatha al-islamu ala tarbiyati al-awladi Hakika Uislamu umehimiza kuwalea watoto katika malezi mazuri, wa muhawalati wiqayatihim minan nar, na mzazi au mlezi anatakiwa kujitahidi kumwepusha mtoto wake au watoto wake na moto wa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Utamwepushaje mtoto na moto kama haujampa tarbia nzuri, kama haujampa malezi mazuri, kama haujamuelimisha yaliyokuwa mazuri, ili uweze kumwepusha na moto na kumwokoa na moto wa Allah Subhanahu wa Ta'ala? Unatakiwa umpe tarbia, mpe malezi mazuri. Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema, ya ayyuhalladhina amanu, enyi ambao mmeamini, enyi waumini, qu anfusakum wa ahlikum nara, ziokoeni nafsi zenu na nafsi za watu wenu na moto wa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Utaokoaje nafsi za watu wako na moto wa Allah Subhanahu wa Ta'ala? Utaokoaje nafsi za watoto wako na moto wa Allah Subhanahu wa Ta'ala kama haujawapa watoto wako tarbia nzuri, kama haujawapa watoto wako malezi mazuri? Ahiba, ndugu zangu katika imani, sisi sote ni wachunga na kila mmoja atakwenda kuulizwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala kunako na uchunga wake. Mtume sallallahu alayhi wasallama katika hadithi ya Ibn Umar radhiyallahu anhuma, Mtume anasema, kullukum ra'in, nyinyi nyote ni wachungaji, wa kullukum mas'ulun an ra'iyatihi, na ninyi nyote mtaulizwa kunako na uchunga wenu. Kila mmoja ataulizwa na Allah Subhanahu, kila mmoja ni mchunga na kila mmoja ataulizwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala namna alivyochunga. Al-imamu ra'in, kiongozi ni mchunga, wa mas'ulun an ra'iyatihi, na ataulizwa kunako na uchunga wake. Imamu wa msikiti, imamu au kiongozi wa kata, kiongozi wa tarafa, kiongozi wa wilaya, atakwenda kuulizwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala namna alivyowaongoza wale ambao alipewa jukumu la kuwaongoza. Warajulu ra'in fi ahli baitihi, na mwanaume ni mchungaji wa watu wa nyumba yake. Anatakiwa kuangalia watu wa nyumba yake, je, wanafanya ibada, wanachokifanya ni nini? Wa mas'ulun an ra'iyatihi, na yeye ataulizwa kunako na uchunga wake. Kwa hiyo mwanaume, fahamu ya kwamba wewe ni mchunga na utakwenda kuulizwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala namna ulivyoichunga nyumba yako, na lazima uandae majibu ya kwenda kumjibu Allah Subhanahu wa Ta'ala kwamba nyumba yako uliichungaje na nyumba yako uliielekezaje. Walmar'atu ra'iyatun fi baiti zawjiha, na mwanamke vile vile ni mchunga wa kuichunga nyumba ya mume wake. Wa mas'ulatun an ra'iyatiha, na huyo mwanamke atakwenda kuulizwa kuhusiana na uchunga wake, namna alivyoichunga nyumba ya mume wake, namna alivyoihifadhi nyumba ya mume wake. Wal khadimu ra'in, na vile vile mfanyakazi ni rai, mfanyakazi ni mchungaji, fi mali sayyidihi, katika mali ya bosi wake. Wa mas'ulun an ra'iyatihi, na yeye vile vile atakwenda kuulizwa kunako na uchunga wake. Kisha Mtume sallallahu alayhi wasallam akarudia kusema, wa kullukum ra'in, nyinyi nyote ni wachungaji, wa kullukum mas'ulun an ra'iyatihi, na nyinyi nyote mtakwenda kuulizwa na Allah subhanahu wa ta'ala na namna alivyochunga. Rawahu al-Bukhari. Ndugu zangu katika imani, Mtume sallallahu alayhi wasallama ametuelekeza na kutukumbusha ya kwamba sisi sote ni wachunga na kila mmoja anatakiwa ajione hivyo, na kila mmoja anatakiwa asimame katika nafasi yake. Mzazi, simama katika nafasi yako kuhakikisha unaichunga familia yako na kuwaangalia watoto wako ili waweze kukaa katika mazingira mazuri, ili waweze kukaa katika mkao mzuri ambao unamridhisha Allah subhanahu wa ta'ala. Wala shakka anna litarbiyati atharan kabira, na hapana shaka ya kwamba tarbia, malezi yana athari kubwa fi salahi al-auladi, katika kuwatengeneza watoto. Malezi yana nafasi kubwa katika kuwatengeneza watoto. Fal auladu yuladuna ala alfitra, watoto wanazaliwa wakiwa wako katika maumbile ya dini, wanazaliwa wakiwa wana tabia ya Kiislamu. Thumma yati dauru tarbiya, kisha itakuja sehemu ya malezi, fil muhafadhati ala hadhihi alfitra, kwa ajili ya kuhifadhi umbile hili la kidini, kwa ajili ya kuhifadhi umbile hili ambalo amezaliwa nalo mtoto. Au dauru ya tarbia inaweza ikaja ikaharibu umbile la Kiislamu ambalo ameumbiwa mtoto. Kwa mtoto anapozaliwa anazaliwa akiwa yuko vizuri, ana umbile la Kiislamu na ni Muislamu, lakini malezi ndiyo yatakayokuja kumbadilisha. Ima malezi hayo yakambakisha katika fitra, yakambakisha katika dini, au malezi hayo yanaweza yakamtoa katika fitra na akawa na tabia nyingine, tabia ambayo haipendwi na dini ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ndugu zangu katika imani, Mtume sallallahu alayhi wasallam katika hadithi ya Abu Huraira, Mtume anasema kullu mauludin yuladu ala alfitra, kila anayezaliwa anazaliwa akiwa na umbile la Kiislamu, kila anayezaliwa anazaliwa hali ya kuwa ni Muislamu. Fa abawahu yuhawidanihi, wazazi wake ndio watakaombadilisha kuwa ni Myahudi, au yunasiranihi, au watambadilisha kuwa ni Mnaswara, au yumajisanihi, au wazazi wake watambadilisha kuwa ni Mmajusi, mwabudu moto. Rawahu al-Bukhari. Ndugu zangu katika imani, Mtume sallallahu alaihi wasallam katika hadithi hii anatufahamisha kwamba watoto wote wanazaliwa wakiwa na umbile la Kiislamu na tabia ya Kiislamu, lakini mzazi atakuja kumbadilisha mtoto huyo. Ima anaweza akampa tabia nyingine ambayo mtoto hakuzaliwa nayo, anaweza akamfanya akawa ni Myahudi, au anaweza akambadilisha akawa ni Mnaswara, au anaweza akambadilisha akawa ni mshirikina wa kuabudu moto na kuabudu vitu vingine. Kwa ndugu zangu katika imani, sisi ndiyo wa kuwalea hawa watoto na kuwabakishia lile umbile lao waliloumbiwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala, kwamba wao ni Waislamu, na tusiwe sisi ndio tutakaowabadilisha watoto na watoto kuwa na tabia zingine mbaya ambazo tabia hizo zitakuja kukudhuru hata wewe mwenyewe. Leo ni watoto wangapi ambao wanawafanyia mabaya wazazi wao? Leo ni watoto wangapi ambao wanawaua wazazi wao? Mtoto umemlea ukamsomesha, lakini haukumpa tarbia nzuri, haukumpa malezi mazuri. Anapokuwa anaanza kukufikiria namna ya kukudhuru, anaanza kukufikiria namna ya kukumaliza, kwamba wewe mzee naye bwana anachelewa kufa hapa, ili mimi niweze kuchukua vile ambavyo vipo, ananizuia zuia. Anaweza akakuwa na akakumaliza. Lakini haya ni mazingira ambayo umeyatengeneza wewe. Ungemtengeneza mtoto wako akawa ana tarbia. Hakuna mtoto mwenye tarbia atatamani kumuua mzazi wake, anatamani kumkera mzazi wake. Kwa kuwa na tarbia anaogopa kukufanyia hivyo, lakini kwa kuwa mtoto haukumpa tarbia, ndio maana anayafikiria mambo mabaya kukufanyia wewe. Ndugu zangu katika imani, jambo la malezi ni jambo la msingi sana kwa Muislamu kulisimamia na kuhakikisha mtoto anaishi katika mazingira mazuri. Lakini katika swala la malezi kuna mambo ya msingi ya Muislamu kuyazingatia ili mtoto wako aweze kuwa na malezi mazuri. Kuna hatua za kufuata na mambo ya kufanya ili mtoto wako awe katika mazingira mazuri na awe na malezi mazuri. Miongoni mwa mambo hayo ni addu'a bi an yarzuqahu Allahu dhurriyatan salihatan, wa hadha qabla an yurzaqa bil auladi, kwamba mtu anatakiwa kumuomba Allah subhanahu wa ta'ala, Allah amruzuku watoto wema. Wakati unatafuta mtoto, muombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ya Allah, naomba unipe mtoto, lakini mtoto huyo awe ni mwema. Na hili mara nyingi Waislamu tunalisahau. Mtu huwa anaomba watoto, namuomba Allah nijalie watoto fulani na fulani, bwana wana watoto, mimi bado sijajaliwa mtoto, namuomba Mwenyezi Mungu anipe mtoto. Anasahau kusema Mwenyezi Mungu anipe mtoto mwema. Kwa hiyo katika jambo la kuzingatia pale Muislamu anapotafuta mtoto, anatakiwa amuombe Allah Subhanahu wa Ta'ala amruzuku mtoto mwema, ampe kizazi chema, na dua hiyo aiombe kabla hajapewa watoto. Nabiullahi Ibrahimu alayhi salam anasema akimuomba Allah Subhanahu wa Ta'ala ampe mtoto, na tunafahamu ya kwamba Nabiullahi Ibrahimu alichelewa kupata mtoto, ameishi mpaka ujana ukamalizika, mpaka amefikia uzee, hajajaliwa mtoto na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ilifikia mahala akamuomba Allah Subhanahu wa Ta'ala kwamba Allah Subhanahu wa Ta'ala ampe mtoto, akamwambia Rabbi habli minas salihin, ya Allah, ninakuomba unipe mtoto, lakini mtoto huyo awe ni miongoni mwa watu wema. Hakuishia tu kwamba ya Allah nipe mtoto, akasema ya Allah nakuomba unipe mtoto, lakini mtoto huyo awe ni mtoto mwema. Kwa hiyo hili ni swala la msingi sana katika kuanza kumtengeneza mtoto wako kuja kuwa ni mwema. Unapotafuta mtoto, muombe Allah Subhanahu wa Ta'ala akupe mtoto, lakini mtoto huyo awe ni katika watenda mema, awe ni watoto wa ibada, awe ni watoto wenye heshima, awe ni katika watoto ambao wanampenda Allah na Mtume sallallahu alayhi wasallam. Lakini vile vile miongoni mwa mambo ambayo ni ya msingi ni yale mambo ambayo anatakiwa kuyafanya Muislamu idha ruziqa bimauludin, pale anaporuzukiwa mtoto na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kuna mambo ambayo mtoto anatakiwa kufanyiwa, mithlu al-adhani, mfano wa kuadhiniwa. Anapozaliwa anatakiwa kuadhiniwa ili asikie maneno ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Maneno ya kwanza kuanza kusikia katika masikio yake ni maneno ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Allahu akbar, Allahu akbar, anaadhiniwa. Na hili vile vile wakati mwingine watoto wanazaliwa mahospitalini, na hili vile vile wanatakiwa wafundishwe hata wale manesi ambao wanafanya kazi hizo, wajue namna ya adhana. Wanapozaliwa watoto wa Kiislamu wawatolee adhana katika masikio yao. Lakini vile vile miongoni mwa mambo ambayo huwa wanafanyiwa watoto wadogo ni kunyolewa nywele zake. Ile siku ya saba, siku anafanyiwa hakiki, ananyolewa nywele zake na zile nywele zinatolewa sadaka. Lakini miongoni mwa mambo yanayotakiwa kufanyiwa mtoto ni pamoja na kumfanyia hakiki. Kama ni mtoto wa kike ni mbuzi mmoja au kondoo mmoja, kama ni mtoto wa kiume ni mbuzi wawili au mbuzi au kondoo mmoja. Haya ni mambo ya msingi kumfanyia mtoto, na huko utakuwa unamuandaa mtoto wako kuja kuwa ni mtoto mwema. Lakini leo watu wamekuwa wagumu katika kuwafanyia hakiki watoto wao, lakini anapoagizwa mbuzi na mganga wa kienyeji anapeleka. Lakini akiambiwa kwamba mbuzi anatakiwa kumchinjia mtoto wako, hayuko tayari. Kwamba mtoto wa kiume mbuzi wawili, bwana, hii itafirisika sasa. Kwa hiyo anaona mbuzi wawili ni wengi, kumbe kumfanyia mtoto swala hilo la hakiki ni kumwandaa mtoto wako kuwa katika tabia njema, kuwa katika mazingira mazuri. Lakini miongoni mwa mambo ambayo unatakiwa kuyafanya ni pamoja na ikhtiyar al-ismi al-hasani lahu, kumchagulia jina zuri. Miongoni mwa mambo ya msingi kuyafanya kwa ajili ya kumwandaa mtoto wako kuja kuwa ni mtoto mwema ni pamoja na kumchagulia jina zuri. Tena jina zuri, jina la kwake yeye mwenyewe, mwandalie jina zuri. Lakini leo Mtu anaweza akapata mtoto usiku akamuita cha usiku. Mtu anaweza akawa amehangaika mpaka amekwenda kwa waganga wa kienyeji kutafuta mtoto, ametumia dawa nyingi, amehangaika miaka nenda rudi, yawezekana miaka 30, miaka 40 anatafuta mtoto, anakuja kumpata ule mtoto anamuita shida, kwamba amempata kwa shida shida, anamuita tabu, amempata kwa tabu. Mtoto anatakiwa apewe jina zuri. Na Mtume sallallahu alaihi wasallama alikuwa akiwabadilisha maswahaba zake majina anapoona kwamba jina hili si zuri, majina haya yana athari. Yaani ukimuita tabu atakuwa ni mtu wa tabu kweli, na atakuja kukupa tabu kweli. Mtoto nimempata kwa tabu, lakini mbona ananipa tabu namna hii? Mtoto huyu nimempata kwa shida, mbona ananipa shida? Atakupa shida kwa sababu umemuita shida. Kwa miongoni mwa haki ya mzazi kwa mtoto wake ni kumpa jina zuri, jina la kwake mwenyewe, sio majina ya kurudishiana. Yaani babu yake kama alikuwa na jina baya baya, amepatikana mjukuu anapewa jina la babu. Mtoto apewe jina lake. Majina haya yana athari. Ndio nafikia mahala mtoto anasema ka huyu jamaa, huyu mtoto bwana, tabia zake ni kama za babu yake vile vile. Babu yake alikuwa anapenda pombe na yeye anapenda pombe kweli. Kwa hiyo amechukua tabia za babu, si umempa jina la babu yake? Majina haya yana athari. Kwa mtoto anapozaliwa, mpe jina zuri katika kumwandaa mtoto kuja kuwa ni mtoto mwema. Ndugu zangu katika imani, miongoni mwa mambo ambayo ni ya msingi katika kumtengeneza mtoto awe na tabia njema ni adduau lil auladi bisalahi baada wujudihim, ni kuwaombea watoto wawe wema baada ya kupatikana. Kabla hawajapatikana, ulimuomba Allah subhanahu wa ta'ala akujalie mtoto aliye mwema au akujalie kizazi chema, na baada ya kupatikana watoto unatakiwa kumuomba Allah subhanahu wa ta'ala awajalie watoto wako wawe ni watoto wema. Sio unapambana tu mwenyewe kwamba hawa watoto bwana, hakuna mtoto atakayenishinda mimi hapa, mimi ni mkali na watu wote wananijua. Kwa watoto bwana, wewe hauna ukali. Yanaweza yakafanyika mambo mpaka ukaja ukashangaa kwamba haya yamefanyikaje kutokana na ukali wangu. Ukali wako hausaidii. Kinachotakiwa, taka msaada kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Waombee watoto wako dua kwa Allah subhanahu wa ta'ala wawe ni watoto wema, na dua ya mzazi inakubaliwa na Allah subhanahu wa ta'ala. Ndio maana hata mtoto anapokukosea hutakiwi kumwambia maneno magumu magumu, hutakiwi kumwambia maneno mabaya. Huenda maneno mabaya yakamharibu mtoto huyo. Leo ni wazazi wangapi wanapoudhiwa na watoto wao wanawatukana matusi mabaya na kuambia maneno mabaya. Angalia hili limbwa hili, atakuwa mbwa kweli? Angalia hili linguruwe hili, atakuwa na tabia kama za nguruwe vile vile. Simemuita nguruwe. Huyo mtoto amelaaniwa, atalaaniwa kweli? Huyo mtoto ni maluni nini? Mtu anamwambia mtoto wake maneno kama haya. Mtoto na mzazi hautakiwi kumwambia mtoto wako maneno yako yanasikilizwa na Allah subhanahu wa ta'ala. Mwambie maneno mazuri. Siku moja tukiwa darasani, mwalimu wetu anatufundisha tarbia, anatuelezea kunako na tarbia. Anasema kuna mzazi mmoja katika mji wa Madina, mtoto wake alikuwa ni mtukutu kweli. Sasa yule mama akawa anamwadhibu sana yule mtoto, lakini kila anapomwadhibu anamwadhibu huku anamwombea dua kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Anamchapa, lakini anamwambia Allahumma ja'alhu imama almuttaqin, ya Allah, ninamchapa huyu mtoto, lakini pamoja na kumchapa ninakuomba mjalie awe ni imamu wa wacha Mungu, awe ni kiongozi wa dini, awe na tabia njema. Anamchapa huku anamwombea dua kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Anatuambia yule kijana hivi sasa ni imamu katika Masjidi Nabawi, ni imamu anaswalisha katika msikiti wa Mtume mpaka hivi sasa ni imamu katika msikiti wa Mtume sallallahu alayhi wasallam.
Kwa hiyo amefikia hapo kutokana na dua ya mama. Wakati anamchapa anamwadabisha, hamwadabishi huku anamlani, hamwadabishi huku anamtukana, hamwadabishi huku anamwambia maneno machafu, anamwadabisha huku anamwombea dua kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, Allah mtengeneze. Ndivyo inavyotakiwa kwa Muislamu. Muombe Allah Subhanahu wa Ta'ala akutengenezee watoto wako wakae katika mazingira mazuri. Ndugu zangu katika imani, waqad kana al-anbiya'u yahtamuna bihadha, na hakika manabii wa Allah Subhanahu wa Ta'ala walikuwa wanaliona hili ni jambo la muhimu na ni jambo la msingi, jambo la kuwaombea watoto dua kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala wawe ni watoto wema. Jambo hili manabii wa Allah walikuwa wanalifanya, pamoja na kwamba ni manabii wa Allah, lakini bado walikuwa wanajitahidi kumwomba Allah kwamba ya Allah, sisi ni manabii kweli, ya Allah, tunakuomba tutengenezee watoto wetu wakae katika mazingira mazuri, tutengenezee watoto wetu wawe na tabia njema. Wanamuomba Allah Subhanahu wa Ta'ala. Miongoni mwa hao manabii wa Allah Subhanahu wa Ta'ala ni Nabiyullah Ibrahimu alayhi salam. Nabiyullah Ibrahimu anamuomba Allah Subhanahu wa Ta'ala, anamwambia wajnubni wa baniya, ya Allah, nakuomba uniepushe mimi na watoto wangu, an na'budu al-asnama, tusije tukawa ni washirikina wa kuabudu masanamu. Dua anaomba mzazi kwanza anajiombea yeye mwenyewe kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, alafu anawaombea na watoto vile vile kwamba ya Allah, nakuomba nijalie mimi, nikinge mimi, nisije nikawa ni katika washirikina. Na shirki, ndugu zangu katika imani, kama tulivyoelezwa hapa na Sheikh Saidi ameielezea kwa uzuri kabisa na akatueleza kwa kusikitisha, wengi wanaoingia katika ushirikina ni Waislamu. Wakati tunaanza hii mihadhara, tulianza kuwatahadharisha Waislamu na watu wanaoitwa lambalamba. Tukawaambia jamani, hawa ni washirikina, hawafai. Waislamu wakae mbali na hawa watu. Jamii ya Kiislamu ikawa haituelewi. Tena manaswara wakati mwingine wanakaga wanasikiliza wakiwa katika majumba yao kwa kupitia vipaza sauti, wanasikiliza wao, wanaelewa masomo haya kuliko Waislamu. Waislamu wanakuwa ni wagumu wa kuelewa wanapoambiwa chaneni na mambo ya ushirikina. Sasa wanapoona Waislamu wengi wanafanya ushirikina, wanaona ni jambo la kawaida na ni jambo ambalo linaruhusiwa na dini. Tena wengine wakawa wanatuambia hawa jamaa vipi bwana, wanawapinga lambalamba. Lambalamba ni Waislamu wenzetu, inakuwaje sasa wanawashambulia na kuwasema vibaya? Tukamwambia kwamba jamani, hawa si Waislamu, hata kama wana majina ya Kiislamu, hawa si Waislamu. Hakuna Muislamu anatakiwa kufanya mambo haya. Jamii ya Kiislamu inashangaa. Kwa hiyo Sheikh Saidi kusema hivyo ana ushahidi tangu tumeanza hii mihadhara. Na ndani ya mihadhara hii tunawatahadharisha Waislamu na ushirikina wa lambalamba na ubaya wa lambalamba, lakini watu wakawa hawaelewi. Na wakati mwingine akafikia mahala tunaiambia serikali, serikali jamani, hawa watu mnawaruhusu wanaendelea kuharibu jamii. Jamii ikiwa ni washirikina, hata na nyinyi pia serikali mtakuja kupata shida, mtakuja kupata tabu. Waislamu hawatuelewi, serikali hawatuelewi, lakini kutokana na haya yanayoendelea kufanywa, tunatarajia kwamba Waislamu watakuwa wameanza kuelewa, lakini na serikali vile vile imeanza kuelewa juu ya ubaya ya hawa washirikina. Ushirikina ni kitu kibaya, na wanaofanya shiriki pia ni watu wabaya. Na kama mtu aliwahi kuingia huko atubie na kurejea kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala kabla hajafikwa na mauti. Kutokana na ubaya wa shirki, Nabiullahi Ibrahimu alayhi salam anamuomba Allah Subhanahu wa Ta'ala amuepushe na ushirikina, lakini pia awaepushe na watoto wake wasije wakawa ni washirikina. Unaweza ukaomba ukakingwa usiwe ni mshirikina na ukawa si mshirikina, lakini jamii yako, watoto wako wakawa ni washirikina. Hii ni balaa, na balaa hili litafika mpaka kwako. Kwa ndugu zangu katika imani, Nabiullahi Ibrahimu alayhi salam anamuomba Allah subhanahu wa ta'ala amkinge yeye na ushirikina, lakini vile vile awakinge na watoto wake na ushirikina, awakinge na mabaya yote, awafanye watoto wake wawe ni watoto wema. Kwa miongoni mwa mambo ambayo yatawasaidia watoto wetu kuwa ni watoto wema, ni watoto wenye kumtii Allah subhanahu wa ta'ala, ni Muislamu kuomba mara kwa mara, kumuomba Allah subhanahu wa ta'ala aweze kumtengenezea watoto wake. Nabiullah Ibrahim katika sehemu nyingine anasema, anamwambia Allah subhanahu wa ta'ala, Rabbi ja'alni muqima salah, ya Allah, ninakuomba nijalie mimi niwe ni mwenye kusimamisha swala, niwe ni mwenye kuswali. Wa min dhurriyyati, na ninaomba pia kizazi changu kiwe ni chenye kusimamisha swala. Anamuomba Allah subhanahu wa ta'ala, Allah amjalie yeye mwenyewe awe ni mwenye kuswali, lakini vile vile anamuomba Allah subhanahu wa ta'ala kizazi chake kiwe ni chenye kusimamisha swala tano. Wakati wa swala tano ilikuwa hamna, lakini kuswali kulikuwepo. Kwa hiyo anamuomba Allah amjalie yeye mwenyewe awe ni mwenye kuswali, la watoto wake vile vile wawe ni wenye kuswali. Na wewe Muislamu muombe Allah subhanahu wa ta'ala, kwanza wewe uwe ni miongoni mwa wenye kusimamisha swala tano, lakini muombe Allah subhanahu wa ta'ala akijalie kizazi chako kiwe ni chenye kusimamisha swala tano. Swala ambayo imekuwa ni gogoro kubwa katika jamii ya Kiislamu. Swala imekuwa ni gogoro kubwa sana katika jamii ya Kiislamu. Kukuta familia, baba, mama, watoto wote wanaswali swala tano ni mara chache sana katika familia zetu za Kiislamu. Utakuta mama anaswali lakini mume wake haswali. Utakuta mume anaswali lakini mke haswali. Utakuta mume na mke wanaswali lakini watoto hawaswali. Sehemu nyingine unakuta watoto wanaswali lakini wazazi hawaswali kabisa. Hili ni gogoro. Ndugu zangu katika imani, tulinganieni kuhusiana na umuhimu wa kusimamisha swala katika majumba yetu. Tuhakikishe sisi wenyewe tunasimamisha swala, lakini vile vile na watoto wetu wasimamishe swala, na hili tulilinganie na tuwafikishie watu wawe ni wenye kumwabudu Allah subhanahu wa ta'ala. Ndugu zangu katika imani, miongoni mwa mambo ambayo yanatusaidia sisi katika malezi ya kuwalea watoto wetu ni kuwapandikizia itikadi ya kidini, ni kuwafundisha itikadi ya kidini na kuwafundisha imani, wawe na imani katika nafsi zao. Kupandikiza akida katika mioyo ya watoto ni jambo la kimsingi sana, mpaka maulama wakasema kutokana na umuhimu wake, mzazi anatakiwa apambane kupandikiza akida kwa mtoto wake pale anapozaliwa, kabla hajaanza kuita baba awe anaweza kusema la ilaha illa Allah. Kabla hajaanza kuita mama, kwanza afahamu la ilaha illa Allah. Kwa hiyo mtoto anatakiwa afundishwe la ilaha illa Allah. Kimezaliwa kidogo, unakiimbiza maneno hayo, kinaimba maneno kama hayo, kinafuatishia la ilaha illa Allah, la ilaha illa Allah, kabla hajaanza kuita baba, wala kabla hajaanza kuita mama, kabla hajaanza kuita kaka, kabla hajaanza kuita dada, ajue kutamka la ilaha illa Allah. Hapo ndo naanza sasa kupandikiza itikadi sahihi kwa mtoto wako. Lakini miongoni mwa mambo ambayo ni ya msingi kabisa katika kumpandikizia itikadi sahihi mtoto wako ni taalimuhu arkan alislam. Anza kumfundisha nguzo za Uislamu. Mtoto anafahamu. Lakini leo mzazi mwenyewe hizo nguzo za Kiislamu hazijui. Utamfundisha saa ngapi mtoto wako aweze kuyafahamu hayo? Mtoto anatakiwa afahamu nguzo za Uislamu ni ngapi. Na hili kwa hakika wazazi wamerudi nyuma kwenye hili. Mimi nakumbuka kipindi tunakuwa mashekhe waliweka jambo ambalo haliko katika dini, lakini lilikuwa linawasaidia watu katika kujifunza mambo haya na wakayafahamu. Waliweka taratibu, ukienda kuandikisha ndoa Baada ya kuandikisha ndoa, unasubiri kwenda kufundishwa ndoa, kufungishwa ndoa. Mtu anaanza kujifunza nguzo za Uislamu. Mara hapo ataulizwa na shekhe, bwana wewe ni Muislamu? Ndiye bwana, mimi ni Muislamu. Hebu nitajie nguzo za Uislamu ziko ngapi? Ukishindwa wewe utakuwa sio Muislamu, na hatutaweza kukufundisha wewe kukufungisha ndoa ya Kiislamu kwa sababu sio Muislamu. Ili kuonyesha kwamba wewe ni Muislamu kweli, hebu nitajie nguzo za Uislamu. Vijana walikuwa wanajifunza. Yaani kabla hajaenda kufungishwa ndoa anakwenda kujifunza nguzo za Kiislamu jamani ni ngapi? Siku ya ndoa yangu nitakwenda kuulizwa, na nikishindwa sitafungishwa ndoa na shekhe. Na walikuwa na misimamo, na ukishindwa kweli hakufungishi. Nenda ukajifunze nguzo za Uislamu ili tujue kwamba wewe ni Muislamu. Ukishafahamu ndio utakuja hapa tukufungishe ndoa. Watu walikuwa wanaliheshimu hilo. Kwa hiyo mtu hawezi kwenda kufungishwa ndoa kama hajui nguzo za Uislamu. Kwa miongoni mwa mambo ya msingi ya kumfundisha mtoto, mfundishe mtoto arkanul Islam, nguzo za Uislamu, lakini mfundishe nguzo za imani azijue. Na kama wewe mzazi haufahamu, basi jifunze na wewe ili uweze kuwafundisha watoto wako mambo kama hayo. Miongoni mwa mambo ambayo ni ya msingi kumfundisha mtoto ni taalimuhu ala al-a'mali saliha, kumfunza mtoto na kumzoesha mtoto kuyafanya mambo yaliyokuwa mazuri, kufanya ibada kwa ajili ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mithlu ta'limihi as-sala, mfano kumfundisha mtoto namna ya kuswali. Mfundishe namna ya swala, swala inaswaliwaje? Mtoto bado ni mdogo, anakuona unaswali, na wakati mwingine anamwambia mswali pamoja na yeye. Mfundishe namna ya kuswali, ajue namna ya kufanya ibada, aijue dini yake, lakini mfunze ajue kuisoma Qur'ani ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mzazi, kama wewe hauwezi kumfundisha mtoto mambo haya, hakikisha unampeleka madrasa kwa ajili ya kwenda kufundishwa mambo kama haya. Lakini leo madrasa zetu utakuta zina wanafunzi wachache. Watoto wengi wa Kiislamu hawataki kusoma madrasa, na wazazi wao vile vile hawataki kuwasomesha watoto wao dini ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mzazi unatakiwa kumfundisha mtoto wako dini. Kama wewe hauwezi, hakikisha unampeleka madrasa kwa ajili ya kwenda kuisoma dini ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, akafundishwa Qur'ani ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Leo wazazi wengi hawajui kuisoma Qur'an na wameridhika na hali hiyo. Na wakati mwingine wanapokutana naye yuko na mwalimu wa madrasa, anakufahamisha kwamba bwana huyu unamuona, bwana huyu, bwana huyu Sheikh Juma hapa, huyu ni mwalimu wa watoto wetu. Yani hasemi kwamba huyu ni mwalimu wetu anatufunza dini, asema huyu ni mtoto, huyu ni mwalimu wa watoto wetu. Watu wazima hatutaki kuisoma dini ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Katika misikiti mingi utakwenda unaweza ukakuta kuna darasa la kina mama na la watoto, lakini darasa la vijana na darasa la wazee hakunaga. Nafikiri hapa kuna walimu wa madrasa hapa. Kuna mwalimu gani ana darasa la vijana hapa jamani? Hebu aseme, iwe ni mfano. Mwalimu anayefundisha Qur'an ana darasa lake la vijana hawa ambao wanapenda sana Simba na Yanga, anakaa nao anawafundisha dini ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, waweze kuifahamu dini ya Allah kama ambavyo wanawafahamu wachezaji wa Yanga na Simba. Ni nani jamani? Mwalimu gani? Walimu saidieni. Ni mwalimu gani ambaye ana darasa la wazee anawafundisha Qur'an? Mzee anaanza kusoma alifu b t c. Ni mwalimu gani ambaye anayo jamani hapa darasa hilo? Yupo? Yupo? Hakuna. Haya wazee na vijana ambao ndio mko hapa leo, hamtaki kusoma dini ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, hamtaki kusoma Qur'ani ya Allah, hamtaki. Vijana na wazee ambao mko hapa jamani, hebu nijibuni, mnataka hamtaki? Leo mkirudi mtadai darasa la wazee kwa mwalimu, mkirudi mtadai darasa la vijana. Vijana tuwe na darasa letu.
Vijana mtakuwa mko tayari? Wazee, vijana, kina mama, watoto wote wanatakiwa tuisome dini ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, tuisome Qur'ani ya Allah. Haya, siku ya kiyama kila mmoja ataambiwa isome Qur'ani. Utasoma nini kama hauna? Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema siku ya kiyama utaambiwa iqra wartaq, isome Qur'ani na upande daraja. Wewe hauna Qur'ani hata kidogo, utasoma nini mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala? Utamweleza Allah sisi tulitafutaga mwalimu kwa ajili ya watoto wetu? Utamweleza Allah kwamba sisi tulikuwa tuko busy sana? Utamweleza Allah kwamba mimi nilikuwa nimezeka sikuweza kuisoma Qur'ani? Hautaweza kumweleza Allah maneno kama hayo. Tubadilikeni ndugu zangu katika imani, tuwe tayari kuisoma dini ya Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa kutafuta radhi za Allah Subhanahu wa Ta'ala. Leo tunasema kwamba sisi tunampenda Mtume sallallahu alaihi wasallam, na maulama wetu wanatuambia miongoni mwa dalili na alama za kuonyesha kwamba wewe unampenda Mtume kweli ni lazima utaijua Qur'ani ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Haiwezekani ukampenda Mtume alafu kile alichokuja nacho wewe hukijui, haiwezekani. Lakini vile vile ndugu zangu katika imani, tumeshtakiwa na Mtume sallallahu alayhi wasallama kutokana na kuihama na kukaa mbali na Qur'ani ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na shtaka hilo Allah akalinukuu ndani ya Qur'an. Allah anasema, waqala ar-rasulu ya rabbi inna qaumi ittakhadhu hadha al-Qur'ana mahjura. Na amesema Mtume, e Mola wangu, hakika watu wangu wameifanya Qur'ani hii ni hamo, wameihama Qur'ani ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, hawana muda wa kujifunza Qur'ani. Hili ni shtaka, hili tumeshtakiwa na Mtume sallallahu alayhi wasallama kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala ya kwamba sisi tumeihama Qur'ani ya Allah, hatuna muda wa kujifunza maneno haya ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na unaposhtakiwa si unatakiwa tujibu shtaka. Hata tutakapokwenda kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala tutakwenda kujibu nini? Ibn Taymiyyah rahimahullahu ta'ala akifafanua aya hii anasema, man lam yaqra alqur'ana faqad hajarahu, mtu ambaye hakuisoma Qur'an na ameridhika na hali hiyo, huyo ameihama Qur'ani ya Allah na anashtaka la kwenda kujibu mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Yeyote ambaye hajaisoma Qur'ani hata kidogo, hakuna anachokifahamu, hakuna aya anayoifahamu katika Qur'an, hakuna sura anayoifahamu katika Qur'an, hakuna juzuu anayoifahamu katika Qur'an, na yeye ameridhika na hali hiyo, huyu anashtaka la kwenda kujibu mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sasa mimi na wewe tujipime kwa kupitia maneno haya, tumeihama Qur'ani au hatujaihama? Kila mmoja ana jawabu la swali hili ya kwamba yeye ameihama Qur'ani au hajaihama, na kama ameihama yuko tayari kurudi? Si nyumba unaweza ukaihama alafu baadaye ukairudia bwana, si kitu kinawezekana hicho. Sasa kama umeihama Qur'ani ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, uko tayari kurudi? Ibn Taymiyyah rahimahullah ta'ala akasema, akaendelea kusema, waman qaraa al-Qur'an walam yatadabbar bima fihi faqad hajarahu, mtu atakayeisoma Qur'an anaweza kuisoma Qur'ani vizuri, kama ana sura zake labda kadhaa anasoma vizuri, ana aya zake kadhaa anasoma vizuri, ana juzu zake kadhaa anazisoma vizuri, lakini tafsiri yake hajui na ameridhika na hali hiyo, hakutaka kujua tafsiri yake ni nini, maana ya aya hizo ni nini hajui, maana ya sura hizo ni nini hajui. Qur'ani inaposoma yeye anashangilia tu, hajui. Yawezekana aya hiyo inaelezea matendo anayoyafanya yeye ni sababu ya yeye kuingia motoni, yeye anashangilia tu. Kwa nini anashangilia? Kwa sababu hajui tafsiri yake, hajui maana yake, ni kitu gani kimesemwa. Sasa kama kuna aya ambazo unazifahamu kuisoma Qur'an, basi hakikisha unafahamu na tafsiri yake. Kwa yule ambaye anapambana kujua tafsiri ya aya ambazo anazo, yule ambaye anapambana kujua tafsiri ya sura ambazo anazo, huyu hatuwezi tukasema kwamba ameihama Qur'ani ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, kwa sababu bado ana juhudi anaifanya.
Kwa hiyo yule ambaye anajua kuisoma Qur'ani lakini maana yake hajui, tafsiri yake hajui, na ameridhika na hali hiyo, huyu vile vile ameihama Qur'ani ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, anashtaka la kwenda kujibu mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na kisha akamalizia kusema, waman qaraa al-Qur'ana wa tadabbarahu wa lam ya'mal bima fihi faqad hajarahu. Atakayesoma Qur'ani, anajua kuifasiri Qur'ani vizuri, lakini hayafanyi kazi yaliyomo ndani ya Qur'ani, huyo vile vile atakuwa ameihama Qur'an na anashtaka la kwenda kujibu mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Yeye anaifahamu Qur'an, lakini yale yaliyomo ndani ya Qur'ani hayafanyi kazi. Na tena wakati mwingine anaweza akawaeleza watu, anawapa watu mawaidha, akitoka anafanya kinyume kabisa na Qur'an. Anapoulizwa anasema, nyinyi fuateni maneno yangu na wala msifuate maneno yangu, msifuate vitendo vyangu, fuateni maneno tu, mimi naelekeza, lakini matendo yangu yaacheni. Sasa wewe kama Qur'ani hii haikusaidii, na wewe unatakiwa uwe ni kiigizo chema, watu waige mambo kutoka kwako. Sasa wataiga nini? Kwa ndugu zangu katika imani, ikiwa mtu atakuwa anajua kuisoma Qur'ani ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, lakini tafsiri yake haijui, huyo ameihama. Na ikiwa mtu anajua kuifasiri Qur'ani ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, lakini hayafanyi kazi yaliyomo ndani ya Qur'ani, huyu pia atakuwa ameihama Qur'ani ya Allah na ana mashtaka ya kwenda kujibu mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa tunatakiwa kuwafundisha watoto wetu swala, tunatakiwa kuwafundisha watoto wetu Qur'an, lakini pia tunatakiwa kuwafundisha watoto wetu adhkar, dua za kila mahala. Watoto wafahamu dua ya kuingia na kutoka chooni, dua ya kuingia na kutoka msikitini, dua ya kuingia na kutoka nyumbani. Wajue dua kama hizi, kwa sababu tumefundishwa dua za kila mahala, na dua hizi zina athari, na dua hizi zinawasaidia sana watoto wetu, lakini na hata na sisi wenyewe vile vile, endapo tutaishi kwa mfumo kama huu, dua hizo zitatusaidia mambo mengi. Kwa tunatakiwa tuwafundishe watoto wetu waweze kufahamu adhkari za kulala. Anapolala anatakiwa asome nini? Anapoamka asubuhi anatakiwa asome nini? Wakati wa kwanza kula anatakiwa aseme nini? Na anapomaliza kula anatakiwa aseme nini? Watoto wetu tunatakiwa tuwafunze. Ndugu zangu katika imani, miongoni mwa mambo ambayo ni ya msingi kwa mzazi ili kumpa mtoto tarbia nzuri ni kumfunza akhlaqi zilizokuwa nzuri. Mfano, kumfunza mtoto kuwa ni mkweli, na kumfunza mtoto kuwa ni mwaminifu, na kumfunza mtoto kuwa na istiqama katika dini, kwamba hii ni dini ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, usije ukabadilika. Dini ya Allah Subhanahu wa Ta'ala hii haiachwi. Mfunze mtoto akiwa ni mdogo mpaka anapokuwa anaelewa umuhimu wa mambo hayo yaliyokuwa mazuri na mambo mengine ambayo yatamweka mtoto katika mazingira mazuri. Lakini vile vile katika malezi, hakikisha unamlea mtoto tarbia ya kujikinga na tabia mbaya na ya kujiweka mbali na tabia mbaya. Mfano tabia ya uongo, kwamba uongo ni kitu kibaya. Mtoto mpaka anafahamu, anakuwa anafahamu ya kwamba uongo ni mbaya, na anapokuwa hata na watoto wenzake, mtoto mwenzake akimdanganya anamwambia unajua uongo ni mbaya, utakwenda motoni unasema uongo, kwa sababu tayari amefundishwa akiwa ni mdogo ya kwamba uongo ni kitu kibaya. Lakini vile vile unamfunza kujiepusha na maneno mabaya mabaya, maneno machafu machafu, matusi, vitu kama hivyo, unamfunza mtoto kukaa navyo mbali. Lakini vile vile ndugu zangu katika imani, katika mambo ambayo yatamsaidia mtoto wako kuwa katika malezi mazuri ni wewe mwenyewe kuwa ni kudwa alhasana, kuwa ni kiigizo kizuri. Unamwamrisha mtoto kuswali, basi na wewe swali, kuwa ni mwenye kuswali. Unamwamrisha mtoto asiwe ni mwenye kuvuta sigara, na wewe usiwe ni mwenye kuvuta sigara. Unamwamrisha mtoto asiwe ni mwenye kunywa pombe, na wewe usiwe ni mwenye kunywa pombe. Unamkataza mtoto sigara, wewe mwenyewe ni mvutaji wa sigara. Unamkataza mtoto kunywa pombe, wewe mwenyewe unakunywa pombe. Kwa kweli hayo ni madhara katika malezi. Ndugu zangu katika imani, miongoni mwa mambo ya kimsingi ya kuyachunga katika malezi ni kumwangalia na kumchunga mtoto. Usimwachie mtoto uhuru, anatoka muda anaotaka na anarudi muda anaotaka.
Anakuwa na yeyote anayemtaka na yule ambaye hamtaki anakuwa naye mbali. Lazima muangalie mtoto wako yuko na kina nani, anatembea na kina nani, akienda shule anaenda na kina nani. Watoto wengine wana tabia chafu. Kama utamwacha mtoto wako akawa anatembea na watoto wenye tabia chafu, siku miongoni mwa masiku unaweza ukajikuta mtoto wako ana tabia chafu. Ndugu zangu katika imani, kwa kumalizia muhadhara wetu, mwisho kabisa tujikumbushe makosa ambayo yanafanyika katika malezi. Akhtaun fi tarbiyati al-auladi, makosa yanayofanyika katika malezi. Yako makosa mengi. Miongoni mwa makosa yanayofanyika katika malezi ni atardu min albaiti, ni kumfukuza mtoto nyumbani. Baadhi ya wazazi anapokerwa na kijana wake, anapokerwa na mtoto wake, na mtoto akawa anafanya mambo ambayo yeye anamkataza, anaamua kumtimua nyumbani kwamba wewe maadamu haunisikilizi na wala hautaki kunitii, kuanzia leo mimi sio baba yako, katafute baba yako. Kuanzia leo sikutaki hapa nyumbani kwangu. Ndugu zangu katika imani, hebu tujiulize, huyo mtoto ambaye tayari ameshakuwa na tabia mbaya, mtoto ambaye tayari ameshakuwa na tabia chafu, unapomfukuza wewe unafikiri watakaompokea ni akina nani? Watakaompokea na kumuhifadhi ni akina nani? Ni wale ambao wamemfundisha tabia hizo na wataendelea kumfunza mengine makubwa zaidi. Lakini kama atabakia nyumbani huyu mtoto, ukaendelea kumpa nasaha, mtoto wangu jambo hili sio zuri, jambo hili ni baya, ukaendelea kumkanya na kumpa nasaha, jambo hili yawezekana likamrekebisha mtoto na mtoto akakaa katika mazingira mazuri. Miongoni mwa makosa ambayo yanafanyika katika malezi ni tadakhulul akharina fi tarbiyati alwalidi liwaladihi, ni watu wengine kuingilia malezi ya mzazi akimlea na kumrekebisha mtoto wake. Watu wengine wanaweza kumwambia mtoto wako, bwana huyu baba yako bwana ni mkoloni, baba yako ni anakunyanyasa, baba yako sijui na nini. Wanaanza kumpa mbinu ya kuweza kuondoka pale nyumbani. Hii pia ni makosa. Wewe na watoto na mwingine naye ana watoto. Kwa hiyo hebu tusiingilie malezi anapokuwa mzazi anamlea mtoto wake au anamwadabisha mtoto wake. Lakini wakati mwingine hata wazazi wenyewe, baba na mama, baba anapoona mama amekuwa mkali kwa mtoto, baba anamwambia na umekuwa mkali kwa mtoto sana bwana, acha mtoto unamnyanyasa mtoto wangu, mwache. Au mama anapomwona baba anataka kumnyosha mtoto, mama anakuja juu, mbia huwezi ukajua huyu mtoto nimembeba miezi 9 nateseka naye, unakuja unaanza kumnyanyasa na unampiga. Sasa kama kuna namna ya kurekebishana nyinyi wenyewe, kaeni pembeni huko mrekebishane namna ya kumlea huyu mtoto. Lakini wakati huyu mzazi mmoja anajaribu kumwadabisha mtoto, anaingilia mzazi mwingine, hayo ni makosa miongoni mwa makosa yanayofanyika katika malezi. Ndugu zangu katika imani, miongoni mwa makosa yanayofanyika katika malezi ni wazazi kukaa mbali na watoto. Wazazi wanakaa mkoa mwingine na watoto wanakaa mkoa mwingine. Hili vile vile linaleta tabu, na watoto hawa hawatokaa katika mazingira mazuri. Watoto wanahitajia malezi ya baba na mama. Kwa hiyo ima baba anaweza akakaa mbali na watoto akaachiwa mama peke yake, mama peke yake hataweza kuwapa malezi mazuri watoto. Au baba akabaki na watoto, mama akawa yuko mbali, baba peke yake hawezi akawapa watoto malezi mazuri. Au wazazi wote wawili wakakaa mbali na watoto wao. Hili ni kosa katika makosa ambayo yanafanyika katika malezi. Ndugu zangu katika imani, miongoni mwa makosa ambayo yanafanyika katika malezi ni istikhdamu ad-darbi fi awwali zalla, ni mzazi kutumia fimbo kumchapa mtoto katika kosa lake la kwanza, kosa ambalo lilikuwa linahitaji maelekezo kwamba wewe mtoto hutakiwi kufanya hili, hautakiwi kufanya hili. Amekosa kwa mara ya kwanza tu unachukua fimbo unaanza kumchapa. Haya pia ni katika makosa yanayofanyika kwa wazazi. Mtoto anatakiwa apewe nasaha, mtoto anatakiwa apewe maelekezo. Miongoni mwa makosa ambayo tunayafanya wazazi kwa watoto ni tarku iqadhihi liswala, Ni kuacha kuwaamsha watoto kwa ajili ya kwenda kuswali swala ya alfajiri. Yawezekana baba anaamka anakwenda msikitini kuswali, lakini anawaacha watoto wake wamelala, kwamba watoto hao bwana nawahurumia, saa hizi ni baridi, kuwaamsha watateseka. Yaani kuwahurumia ni kuwaamsha wakaswali. Huruma ni kuwaamsha watoto hao wakamwabudu Allah subhanahu wa ta'ala, hiyo ndiyo huruma. Lakini kuwacha wanaendelea kulala, hiyo sio huruma. Watoto wanatakiwa waamrishwe kuswali kama alivyoelekeza Mtume sallallahu alaihi wasallama pale aliposema, murru auladakum biswala wa hum abna'u sab'in, waamrisheni watoto wenu kuswali wanapofikisha umri wa miaka 7. Mtoto anatakiwa aanze kuamrishwa kuswali, sio naomba nenda ukaswali. Ni amri, mpe amri akaswali, nenda ukaswali. Kisha Mtume akasema, wadhribuhum alaiha wahum abnau ashrin, na wachapeni wanapofikisha umri wa miaka 10 na wakawa si wenye kuswali, wakawa ni wenye kuacha swala, wachapeni watoto hao. Leo ni mara ngapi unamchapa mtoto wako kwa sababu hajafanya homework? Leo mara ngapi unamchapa mtoto wako kwa sababu hajaenda shule? Ni lini ulimchapa mtoto wako kwa sababu ameacha swala? Ukamwadabisha kwamba wewe kutokana na kwamba haujaswali ninakuchapa. Ndugu katika imani, miongoni mwa makosa tunayoyafanya ni kutokuamsha watoto wetu kwenda kumwabudu Allah Subhanahu wa Ta'ala katika swala ya subhi. Na kuamsha watoto ni watoto wote, watoto wa kike na wa kiume, wanatakiwa waamshwe kwa ajili ya kwenda kumwabudu Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa ndugu zangu katika imani, miongoni mwa makosa ambayo tunayafanya katika malezi ni almufadalatu baina alawladi, ni kuwafadhilisha baadhi ya watoto na watoto wengine wakawadharau na kuwatenga, mpaka saa nyingine wanamwambia maneno hivi, kweli wamezaliwa na mimi kweli? Angalia watoto, angalia wenzako ambao wamezaliwa na mimi, angalia mambo ambayo wanafanya. Wanafanya vizuri shuleni, wanafanya vizuri madrasa mfano, wanafanya vizuri katika mambo fulani. Wewe ni mtoto wa namna gani? Kuwafadhilisha na kuwaona bora baadhi ya watoto na watoto wengine hawafai. Haya ni makosa katika malezi. Mtoto anakuwa anajua kabisa kwamba mimi baba hanipendi, baba anampenda fulani, mama hanipendi, mama anampenda fulani. Anakuwa na hali hiyo mpaka anakuwa mkubwa, anakuwa na chuki na wewe. Ndugu zangu katika imani, tujaribu kurekebisha mambo haya ili tuweze kuwalea watoto katika malezi mazuri. Miongoni mwa makosa ambayo tunayafanya katika malezi ni alkadhibu ala tifli bihujjati iskatihi, yani kumdanganya mtoto kwa hoja kwamba unataka kumnyamazisha nyamaze, kwamba nyamaza nitakuletea pipi, lakini baadaye anasubiri hiyo pipi haoni. Nyamaza nitakuletea zawadi, akanyamaza, lakini baadaye zawadi haioni. Anaendelea kukua na anaendelea kujenga fikra ya kwamba baba ni muongo. Siku moja nimefika kwenye madrasa fulani, watoto wameruhusiwa, wametoka hapo nje. Mwalimu anawaambia watoto kwamba subirini, watoto kama watatu hivi wa mzazi mmoja, subirini, baba yenu amenipigia simu kwamba anawafuata kuja kuwachukua. Mtoto mmoja anasema, baba hatakuja, ni muongo yule, mimi namjua. Kwa hiyo anamjua baba yake kwamba ni muongo. Kwa nini amekuwa ni muongo? Kutokana na namna alivyokuwa anamdanganya danganya. Ameanza kumdanganya akiwa ni mdogo, akilia nyamaza nitakuletea zawadi, akilia nyamaza nitakuletea pipi, ananyamaza, lakini hakuna pipi. Au ufanye vizuri kwenye mitihani, ukifanya vizuri nitakupa zawadi, mwisho wa siku hakuna zawadi. Haya ni makosa ambayo yanafanyika katika malezi, na Waislamu tunatakiwa tujitahidi ili tuweze kuwalea watoto wetu katika malezi mazuri. Ndugu zangu katika imani, mambo ya kuongea ni mengi, lakini hapa naona ni saa 7:05. Kwa hiyo hapa tutaishia hapa ili tuweze kwenda na ratiba vizuri, na watu wawe hadhiri katika mada zinazokuja ili tuendelee kupata faida. Subhanakallahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk.
Naam, jazakallahu khaira, jazakallahu khairan. Sheikh, Yajtahid.